Okay.
Yule mzee akaniambia kila kitu ambacho wewe unaniambia mimi ni marudio unafanya, naelewa kila kitu, najua yote uliyopitia nayajua.
Mm.
Kwa cha kufanya wewe tuliza akili. Yule mtu amekuja, kuna ujumbe ameuleta,
Mhm.
kuna ujumbe kauleta kwangu, wala hata sio kwako.
Okay. Mm.
Alikuja kukutokea pale kwa sababu wewe ulikuwa umeshika hiyo fimbo.
Sawa.
Sasa nikasema ina maana kumbe hii fimbo ndo kiashiria cha huyu mzee. Hapo ndo nikaa nimeelewa kuna vitu wanatengenezewa vya muunganiko.
Mm. Kwamba ni wamoja.
Yani fimbo na yeye ni kitu kimoja,
Okay.
ndio maana muda wote anakuwa nayo haiachi. Basi yule bibi sikumuona tena.
Mm. Mhm.
Tukawa tumetoka pale tukarudi mpaka nyumbani pale kwa yule mzee.
Ehe. Mm.
Fika tumekaa pale, wale vijana wake nyumbani hawakai wala hawaonekani, ni mpaka waite.
Ehe.
Tumekaa pale kwa yule mzee, nilikaa kwa yule mzee kama mwezi,
Ehe. Ehe.
nikizunguka naye huku na kule, akinionyesha mambo mengi,
Ndio.
mauzauza ni mengi. Sasa mwisho wa siku yule mzee akaniambia, umekaa kwangu kwa muda mrefu sana na umeona mengi sana, yamekujenga kisaikolojia pia.
Okay. Mm. Ehe.
Sasa hivi umekuwa sio muoga, kwa sababu huwezi ukamiliki pesa za ndagu, pesa za giza wakati haujatengenezwa kisaikolojia.
Eh.
Lazima utakuwa una hofu, utakuwa unaogopa.
Okay.
Nikaambia sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa.
Mm.
Mimi sasa nilikuwa naomba unitengenezee, unifanyie tiba, mimi nirudi kuwa na pesa.
Ehe.
Yule mzee akaniambia usiwaze kuhusu hilo, kuanzia kesho tunaanza tiba. Nikamwambia sawa.
Okay.
Basi siku hiyo usiku tukawa tumekaa tunaongea tu stori za kawaida. Sasa mzee alianza kunikumbusha vitu vya zamani sana.
Mm.
Akanikumbusha mwanzo wa safari yangu nilivyoanza kutafuta pesa.
Ehe.
Akaniambia, unakumbuka kazi ya kwanza ambayo ulikwenda kuifanya na rafiki yako?
Ndio.
Nikamwambia ndio nakumbuka, ni ile ya uvamizi, ule wizi wa ng'ombe, ujambazi.
Mm.
Akaniambia ile ilikuwa sio kazi nzuri, na ile kazi siku hiyo kuna kitu ambacho kilikuepusha.
Mm.
Siku ambapo mlikimbia ilizi zenu hazikufanya kazi,
Eh.
ikafikia mpaka hatua rafiki yako akaenda akapotea njia akarudi, mkajikuta mmekutana kwenye ule mti.
Sawa. Okay.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakuepusha pale, ungekuwa umeshakufa.
Mm.
Kitu kingine, ulitoka moja kwa moja mpaka makao kwa yule bibi kwenda kutafuta utajiri.
Mm. Okay.
Alikupa utajiri, lakini alikupa kwa pesa chache za kawaida, na mama yako alimchukua. Nikamwambia ndio, unasemayo ni ukweli. Akaniambia kuna vitu natakiwa uchanganue hapo, uangalie, kwa sababu wewe ni mwanaume, umepita kwenye haya utafutaji, unatakiwa uchanganue hapo, uangalie. Sasa mimi katika kutuliza akili yangu baadaye nikaanza kufikiria, nikafikiria, nikafikiria, nikaja kuona mimi ndo mwenye makosa. Kwa nini nitafute mali kwa nguvu za giza? Imesababisha mpaka mama yangu amefariki. Pesa nilizokuwa nazo za kawaida tu, mtaji wa kawaida, nilifilisika kwa sababu hiyo. Shida zikaanza kuwa ni nyingi. Leo hii nimekuja tena, nimerudi, nataka utajiri. Na maana kwamba pesa za maelekezo au pesa za giza ni ulevi. Basi siku hiyo pakawa tumelala usiku. Basi palipokucha asubuhi, mzee akaniita, akaniambia, bana, kuna kitu nataka kukwambia, maana mimi nataka nitoke kidogo, naelekea mjini, ila nitarudi jioni.
Eh.
Kwa hiyo wewe nitakuacha hapa. Nikamuuliza vipi na vijana wako? Akanambia hawa pia wananisindikiza, ninakwenda nao mjini.
Eh.
Kaambia basi sawa, kama unarudi jioni haina shida.
Eh.
Sasa yale mazingira kwa muda ambao nilikuwa nimekaa, nikaa nimeshazoea. Sababu pale kuna mifugo, kuna nini, kuna vingi yani vya kutizama tizama tu Kusafisha macho.
Okay.
Basi yule mzee akawa ameondoka bwana. Kaondoka, mimi nikawa nimebaki mwenyewe pale.
Ehe.
Hatukuzungumzia issue ya chakula wala nini, kwa sababu aliniambia narudi jioni.
Sawa.
Basi nimekaa pale, nimekaa we, nimekaa we, nimekaa. Kaja kufika jioni. Imefika jioni sasa, giza limeanza kuingia, yule mzee haonekani.
Okay.
Kaanza kujiuliza maswali, huyo mzee vipi? Mbona hajarudi?
Ehe.
Vijana wake hawaonekani. Sasa mimi nikaona hapa cha kufanya ni bora niingie ndani kulala.
Mm.
Sasa ile nimeinuka pale nilipokuwa nimekaa, nilikuwa nimewasha kamoto.
Eh.
Ile nimeinuka pale nilipokuwa nimekaa, natembea napiga hatua kwenda kuingia ndani sasa niende nikapumzike.
Sawa.
Nikasikia nyuma huku upepo.
Upepo.
Upepo mkali umepita.
Okay.
Sasa ile nakuja kugeuka pale nilipokuwa nimekaa mimi ninaota ule moto, nakuta yule bibi kasimama pale.
Mm. Bibi yupi?
Yule bibi ambaye tulikutana makao, yule mwenye kwato za punda.
Ah, okay.
Yuko pale amesimama. Alafu kashikilia mfuko.
Sawa.
Sasa nikajiuliza huyu bibi vipi? Nikamuuliza umefuata nini tena? Akanyosha tu mkono ule mfuko.
Mm.
Nikawa nimeenda pale nikafika, nikajua huu mfuko ananipa mimi.
Eh.
Nikawa nimeuchukua ule mfuko. Wakati huu niko peke yangu. Usiku huo naogopa, yani ni kitete kile.
Eh.
Nikachukua ule mfuko, nikawa nimegeuka kuondoka. Yule nimefika mlangoni sasa naingia ndani, nageuka kuangalia, yule bibi hayupo.
Aha.
Ametoweka.
Okay.
Sasa nikasema hii shughuli leo nalalaje peke yangu hapa? Basi nilivyoenda kufungua ule mfuko, ndani nilikuta kuna nyama pamoja na ugali wa mahindi.
Okay.
Chakula tu kizuri. Nikaa nimekula, nikalala vizuri kabisa. Siku hiyo ikawa imepita vizuri. Kesho yake ambayo ni siku ya pili,
Eh.
pamekucha asubuhi,
Eh. Okay.
nikatakiwa kwenda kuchunga
Kuchunga mbuzi.
wale mbuzi na wale ng'ombe.
Ehe.
Nikafungulia, nikatoka moja kwa moja mpaka malishoni.
Okay.
Nikawachunga wale mbuzi na wale ng'ombe kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Eh.
Jioni kabisa ndo nikaanza kuwarudisha. Kwanza nikawapitisha mtoni wakanywa maji.
Eh.
Walipomaliza kunywa maji, nikawaswaga wakaanza kurudi sasa.
Eh.
Njia nimezikalili. Tunarudi sasa na ng'ombe, wametangulia, mimi niko nyuma.
Okay.
Wametembea, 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 wametembea wale ng'ombe.
Eh.
Sasa nikafika mazingira fulani nikawa sielewi, mbona kama nimepotea.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikiangalia mazingira naona mbona mazingira haya ndo kama vile kulikuwa na nyumba za mzee hapa vipi? Sasa nikiangalia wale ng'ombe ni wengi, wale mbuzi ni wengi, nikiwaza nilale nao hapa wakija kuliwa usiku na wadudu inakuwaje?
Eh. Okay.
Basi wale ng'ombe muda wote tunatembea,
Eh. Mnatembea tu?
ikabidi nikimbie sasa niwahi mbele kule kwenda kumstopisha yule ng'ombe wa kwanza kule.
Okay.
Nikakimbia mpaka kule mbele.
Mm.
Nikaenda nika kama vile namrudisha nyuma yule ng'ombe. Yule ng'ombe akawa ametulia, wengine wote wakawa wamesimama.
Eh. Ehe.
Mimi nikaenda sehemu pembeni kulikuwa na mti.
Mm.
Nimechoka sasa. Nimetafuta ile sehemu pale kwa yule mzee nimepakosa.
Mm.
Nikaa nimekaa. Nikakaa pale nikapitiwa na usingizi.
Ehe.
Nimepitiwa usingizi, baadaye ni kama kitu tu kiliniamsha.
Eh.
Nikaamka tu kawaida ile nafungua macho. Sasa nilipofungua jicho kuangalia wale ng'ombe,
Mm. Mhm.
kumbe yule ng'ombe nilienda kumstopisha pale alikuwa tayari yuko kwenye mlango wa zizi anaingia ndani.
Eh. Ah.
Kwa hiyo nikawa nimemstopisha, wakawa wamesimama nje sasa pale wanapiga piga miguu chini.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kuja kushtuka hivi najikuta niko kwa mzee. Alafu pale walipo ng'ombe ni kwenye zizi.
Upo? Ehe.
Nikiangalia mbuzi na yenyewe mbuzi wako kule kwenye zizi lao tayari wameshaenda kuungana na wenzao wamekaa huko.
Okay.
Sasa nikasema hiki ni kitu gani hiki?
Mm.
Haya mauzauza vipi? Haya mauzauza yanaisha lini? Na ni lini nitakuja nitoke hapa?
Sawa.
Hiyo ni siku ya pili.
Mm.
Nikawa nimeinuka pale, nikawaswaga wale ng'ombe, wakawa wameingia sasa kwenye zizi.
Mm. Eh.
Mimi nikarudi kwa ajili ya kula chakula.
Mm. Mhm.
Nikarudi ndani sasa kukaa nisubirie chakula.
Mm.
Nimekaa mule ndani, nimekaa ndani, sikuwa kutoka nje.
Ehe.
Nimekaa ndani, nikasikia nje watu wanaongea.
Eh.
Huo ni usiku wa tatu.
Eh.
Nasikia nje watu wanaongea.
Okay.
Nikafungua mlango nikatoka. Sasa ile nimetoka, wale watu walikuwa wanazungumza, ina maana kwamba walifika ni kama wenyeji.
Kama wenyeji.
Ya, sio wageni.
Okay.
Walifika kama wenyeji kwa sababu walifika wakakaa na kukaa kabisa.
Ehe.
Kuwatizama walikuwa ni Waarabu.
Waarabu.
Ya, Waarabu hao Waarabu hao.
Ehe.
Walikuwa watatu.
Okay.
Alafu walikuwa wana ndevu nyingi sana, yani ndevu ni nyingi.
Eh.
Umeona?
Okay.
Wamevaa kanzu nyeupe na vilemba vyeupe.
Aha.
Alafu wamejipulizia marashi fulani yananukia.
Ah.
Mimi nikaa nimefika pale nikavuta kiti nikakaa. Nikawakaribisha.
Mm.
Karibuni. Nikawaelezea mzee ametoka. Mzee kaondoka bana juzi, akasema kwamba anaenda mjini, atarudi, lakini bado hajarudi mpaka sasa.
Mhm. Eh. Ndio.
Sasa kati ya wale Waarabu watatu kuna mmoja akawa ananiangalia sana.
Ehe.
Akawa ananiangalia sana. Yeye alikuwa ongei, wanaongea wengine.
Mm.
Akawa ananitolea macho, ananikazia jicho sana mpaka nikaanza kupata wasiwasi.
Mm. Ehe.
Sasa wale Waarabu muda nawaelezea, wakawa wameitikia sawa, haina shida, tutamsubiri.
Eh.
Wanaongea Kiswahili.
Kiswahili vizuri.
Hey, lakini ni Waarabu wanaonekana sio Waarabu wa kwetu huku, wanaonekana ni wametoka nje.
Eh. Eh. Kwa nini? Yaani ulitumia kigezo gani kuhisi hawa sio wa ndani?
Muonekano wao na mazingira yao, yani mavazi, kuanzia mavazi waliokuwa wameyavaa, kuanzia vile viatu vyao walivyokuwa wamevaa chini, yani ni watu fulani smart kabisa.
Aha. Eh. Okay.
Nikawa nimekaa sasa mimi nikawa namkazia jicho yule ambaye ananiangalia mimi.
Eh. Sawa.
Tukawa tunakutanisha macho sasa, tunakaziana macho. Hao wengine wanaendelea na story nyingine.
Okay.
Wanaendelea kupiga tu story za kawaida.
Mm.
Wanaonekana kuwa ni wafanyabiashara wakubwa sana.
Sawa.
Wakawa wanaongelea dili za pesa pesa.
Eh.
Sasa
Mm.
yule Mwarabu ambaye tulikuwa tunaangaliana mimi na yeye
Mm.
akawa ametoa tamko hili moja, akaniomba maji ya kunywa.
Mm. Mhm. Ehe.
Nikawa nimeinuka pale nikaingia ndani, nikachota maji ya kunywa kwenye kitu kama kibuyu hivi, nikamletea.
Eh. Okay. Mm.
Sasa ile nafika pale nakuta wale wenzake wawili ambao nilikuwa nazungumza nao hawapo, amebaki yeye peke yake.
Eh. Eh. Eh.
Alafu ile nguo aliyokuwa amevaa, ile kanzu imetapakaa damu, meno yake yamekuwa ni marefu.
Eh. Okay.
Sasa nilivyoona vile, kwanza nikaangusha kile kibuyu, nikarudi ndani mbio, nikasikia nje kule anacheka.
Eh. Aha. Mm.
Nikafungua mlango kuchungulia niangalie sasa ile kwamba ni nini, ni ukweli ninachokiona au ninaota hapa, ninaota hizi ni ndoto za kutembea.
Ndio. Okay.
Ile nafungua mlango natoka, huwezi amini, yule mtu aligeuka pale pale akawa ndege.
Mm.
Kuna ndege fulani wanaitwaje hawa ndege, ni mithili ya bundi.
Okay.
Huku kwetu wanakuaga wana doa fulani jeupe hapa.
Eh.
Aha. Alibadilika sasa, yeye akawa ni wale ndege mithili hiyo, lakini ni mweusi mwili mzima. Akaruka kwenda juu,
Aha.
akapotea.
Mm.
Ile hali ilinishtua, nikarudi ndani nikafunga mlango, sikutaka tena kutoka nje.
Mm.
Nikaa nimekaa mule mule ndani. Nilikaa ndani mule siku nzima, ni manyanyaso.
Siku nzima.
Siku nzima hiyo manyanyaso, yani nilikuwa nahangaika nateseka.
Mm.
Sasa nikawa najifikiria hivi, haya yote ninayapata kwa sababu gani?
Aha.
Nikipiga hesabu nayapata haya yote ni kwa sababu ya tamaa ya pesa. Nataka tu mahela mengi.
Eh.
Nikaona haya manyanyaso kweli nimejitakia mwenyewe.
Acha nivumilie, ila nikitoka hapa sitaki tena.
Okay.
Umeona? Basi nimekaa pale,
Ehe. Eh.
yule bibi akawa amenitokea tena.
Amekutokea.
Yule bibi yule anaonekana kitambaa tu.
Okay.
Aha. Ndio yule bibi ambaye nilifanya naye mapenzi kipindi kile, nimepotea makao kule.
Ehe.
Aha. Akawa ametokea.
Mm.
Kaja na mfuko. Ule mfuko nilivyouchukua
Eh.
nikaufungua. Ndani
Ukaufungua.
yake wakati huo bado hajaondoka.
Okay.
Kasimama ananitizama.
Sawa.
Nikafungua nikakuta kuna wali.
Mm.
Nikamwambia bibi, hivi huyu mzee yuko wapi?
Eh.
Wewe unaweza ukawa unafahamu. Akaniambia mimi sijui chochote kile. Kwani alikuaga anakwenda wapi?
Mhm.
Nikamuelezea.
Eh.
Mimi aliniaga anakwenda mjini pamoja na vijana wake kwamba watarudi jioni.
Ndio.
Yule bibi akacheka sana afu akapotea.
Eh.
Hakunijibu chochote.
Okay.
Kaniletea chakula tena. Kile chakula nikakiangalia kile chakula, nikasema sasa hiki chakula kinapikwa vipi?
Eh.
Au kinatoka wapi?
Ehe.
Basi mimi nikakaa tu nikanyoosha miguu nikaanza kula.
Mm.
Nikala chakula kile, nakula, nimekula, nikashiba, nimepitiwa usingizi nikalala.
Okay.
Pakawa pamekucha siku ya ngapi?
Eh.
Siku ya 4.
Okay.
Asubuhi nikawa nimeamka kama kawaida.
Mm.
Nikachukua ng'ombe wale, maana wale ng'ombe walikuwa hawana mlishaji tena.
Sawa.
Nikachukua ng'ombe wale, nikatoka kama kawaida malishoni.
Mhm. Okay.
Au mpaka malishoni.
Okay.
Tumefika malishoni, wakati ng'ombe wako wanakula majani,
Eh.
mimi nilikuwa nimekaa pembeni kwenye mti.
Eh.
Nikashangaa kwa mbali
Mm.
namuona yule kijana mzee yule mfupi mwenye tumbo kubwa amesimama kwa mbele.
Okay, okay.
Yani mimi nimekaa kwenye kiti, kwenye chini ya mti, wale ng'ombe wako wanakula majani, wamesambaa kwa mbele.
Okay. Mm.
Sasa namuona yule kijana wa mzee yule mfupi yule mwenye tumbo kubwa
Sawa. Okay.
akiwa amesimama ananitizama.
Yeah.
Sasa nikashindwa kuelewa, nikajua labda amekuja ili kusudi tupokezane, yeye abaki na ng'ombe wa mzee wake, mimi nirudi nyumbani kule kwa mzee.
Okay. Unavyowaza.
Ndo wazo wangu sasa linanituma hivyo.
Mm.
Nikawa namnyoshea mkono namuita.
Eh.
Sasa alivyokuwa anapiga hatua za kunifuata, ni mtu mfupi sana yani ni mtu mfupi sana mpaka tumbo linagusa chini.
Mm. Ehe. Sawa.
Anapiga hatua za kunifuata, nikaona mbona anakuja speed huyu mtu.
Mm.
Yaani ni mtu anakuja, unamuona kama vile analetwa na upepo.
Eh. Na upepo.
Hey, anakuja spidi sana.
Ehe. Sawa.
Kafika mpaka karibu yangu, kanisogelea, akaniangalia, hakuniambia kitu chochote kile.
Eh.
Alichokisema, aliniita jina. Akaniambia chukua ng'ombe warudishe nyumbani.
Sawa.
Nikamuuliza kwani mzee bado hajarudi? Akaniambia hilo wewe hupaswi kujua.
Okay.
Hayo tunayafahamu sisi. Wewe ungekuwa ni kama sisi ungejua, lakini wewe sio kama sisi.
Sawa.
Rudisha ng'ombe nyumbani.
Mhm.
Basi mimi nikaa nimetoka pale na ile mifugo. Na iswaga sasa tunarudi nyumbani.
Eh.
Tumefika nyumbani pale kama kawaida, ng'ombe wakawa wameingia kwenye zizi.
Okay.
Sasa walivyoingia ng'ombe kwenye zizi, mimi nikajua mzee labda ameshakuja yuko ndani.
Eh.
Fika mpaka kwenye kilinge chake ile natoa kile kimlango chake, ndani hakuna mtu.
Okay.
Dalili zinaonyesha mzee hajaja kabisa.
Hajaja. Sawa.
Hajarudi kabisa. Sasa niko pale nakaa nafikiria na wazawaza, sasa haya maisha naishije peke yangu?
Eh. Ndio.
Afu maruweruwe yanazidi kuwa ni mengi sana.
Okay.
Yote ni kwa sababu ya kutaka tu pesa.
Eh.
Basi ile nageuka nikakuta ile sehemu ambapo mzee huwa nakaa na mzee tunaota moto.
Mm.
Nikakuta pale kuna hotpot Hotpot hizi hotpot hizo wanazotunzia vyakula zile za zamani zile.
Eh, eh. Sawa.
Nikaliona hotpot liko pale. Nikaenda kulifungua ile hotpot, lilikuwa na wali
Mm. Okay.
pamoja na nyama.
Sawa.
Sasa nikajua hiki chakula kimeletwa na yule bibi kama kawaida.
Okay.
Nikanawa mikono yangu, nikaanza kula. Sasa wakati nakula kile chakula, nimekaribia kushiba.
Eh. Ndio.
Huwezi amini, ule wali uliokuwa umebaki kwenye ile hotpot wote uligeuka kuwa funza.
Eh. Eh.
Wote, yani wote uliokuwa umebaki mule. Sasa ndo nakombeleza nimalizie. Na nilikuwa nimeng'ata nyama zile, nimekula nyama, nimezitupia tumboni nyama nyingi. Kulikuwa na pande moja la nyama likawa limebaki pale, na lenyewe likaanza kutoka funza.
Mm. Sasa ulitapika au ulikuwaje sasa hapo?
Nilitapika, nirudisha chakula chote, lakini sasa nilivyokuwa nikitapika,
Eh.
natapika natoa wali, natoa nyama. Sasa nikajiuliza imekuwaje hiki chakula kilichobaki kwenye hotpot kubadilika kwanza kutoa funza?
Ehe.
Umeona?
Eh.
Nikasema hivi vimbwanga mimi siviwezi. Nikawa nimetoka pale nikakimbilia moja kwa moja mpaka ndani.
Mm.
Ile nimeingia ndani nikamkuta yule bibi anayeletaga chakula amekaa
Sawa. Mm. Okay.
pale ninapolala.
Eh.
Amekaa akanyoosha miguu.
Okay.
Akiwa amekaa ile miguu yake inaonekana, akiwa amesimama miguu haionekani.
Eh.
Kanyoosha miguu. Halafu pembeni kuna mfuko.
Eh.
Ule mfuko nilipofika nikajua tu, nikafungua. Nilipofungua nikakutana na wali pamoja na nyama kama ule ule niliokula pale nje.
Eh. Okay. Sawa.
Nikamwambia kichakula sili, naomba urudi nacho. Akaniuliza kwa nini?
Eh.
Nikamwambia sasa hivi nimetoka kula funza nje hapo.
Mm.
Yule bibi akaniuliza umetoka kula? Nikamwambia nimetoka kula funza. Sasa hivi nimetoka kula funza nje hapo.
Eh.
Twende nikuonyeshe. Tukawa tumetoka na yule bibi.
Okay.
Tulivyotoka pale nje ile hotpot likawa halipo tena.
Ehe.
Hotpot limepotea. Umeona?
Sawa.
Yule bibi akanitizama, akanitizama. Mwisho wa siku akawa ameondoka, akatoka akatembea, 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 akaenda akakata kona kwenye kanyumba, akawa amepotelea, akarudi anakojua sasa huko anakoishi wao.
Eh. Sawa.
Basi
Mhm.
siku ile kama imepita, nikawa nimelala.
Mm.
Nikaamka siku ya tano.
Siku ya tano.
Siku ya tano.
Eh.
Siku ya tano ilipofika
Mm.
asubuhi pale nilikuwa nimelala, nikasikia mlango nagongewa, kile kimlango pale ninapolala.
Okay. Mm.
Nikafungua mlango nikatoka nje. Toka nje sioni mtu. Nauliza nani? Ile nakuja kufunga mlango nageuka nirudi ndani.
Mm.
Namkuta yule mtu, kijana wa mzee yule mfupi yule mwenye kitambi, amekaa pale nyuma yangu pale sasa.
Eh. Aha.
Maana mimi amegonga nje kule, nimeenda kufungua nje hayupo.
Okay.
Narudishia mlango nageuka nirudi ninakolala namkuta amekaa.
Sawa.
Nikamwambia lakini wewe mbona siku hizi umeanza kubadilika?
Eh.
Haongei. Nikamwambia wewe umeanza kubadilika, mbona haukuwa hivyo sasa hivi vimbwango, umeanza kuwa unanitisha tisha, unanitokea tokea. Sasa nikaanza kama vile na paniki.
Na unajisahau kwa sababu huyo sio mtu.
Najisahau wewe. Sio mtu.
Ehe.
Nikaanza kupata sasa ile jazba na paniki sasa, natamani hata nimkamate nimvunje vunje.
Eh.
Ila sasa nikikitizama kile kimtu jinsi kilivyo, nawaza tena mwisho wa siku kwamba huyu sio mtu wa kawaida.
Eh. Mm.
Mnaga binadamu ana umbo la hivi. Mtu ana tumbo linaburuza chini.
Aha.
Sio kawaida. Mwisho wa siku ule ubinadamu sasa ukikaza.
Okay. Sawa.
Kale kajamaa kakaniambia leo usiku kuna watu watakuja, na hao watu watakao kuja wewe unatakiwa uwapokee.
Mm. Ehe. Mm. Okay.
Wewe ndo unatakiwa uwapokee, kwa sababu watakao kuja ni binadamu kama wewe, sio kama mimi.
Sawa. Okay.
Mimi sio kama wewe. Nikamwambia sawa, nakuelewa.
Mm.
Akaniambia uwapokee wale watu, uwakaribishe vizuri kabisa, na ukae nao mpaka pale tutakapo rejea na mzee.
Mm. Okay. Okay.
Nikasema sawa, haina shida.
Mm.
Hiyo ni siku ya tano.
Sawa.
Basi Siku huo nikawa nimelala. Kesho yake sasa asubuhi, ambapo ndo siku ya sita, wale watu wakaja asubuhi.
Eh. Wakaja.
Walikuja watu walikuwa kama 11 hivi.
Sawa.
Walikuwepo wanawake, wanaume na watoto.
Mhm.
Wakaja pale wakafika, wanapiga hodi, ni design, yani design kwamba kama yule mzee wanafahamiana.
Ah, sawa.
Ehe. Wakafika pale, yani uchangamfu ule niliouona kwa wale watu, nikahisi kabisa hawa watu wanamfahamu mzee Kabra.
Mm. Okay.
Nikawakaribisha pale, wakawa wamekaa, nikawekea mikeka, wakawa wamekaa. Sasa mimi ndo nikawa mwenyeji wao tena pale.
Eh.
Nikawa nimekaa pale, wanaongea pale, wanapiga stori za kawaida kabisa, unaona ni binadamu hawa.
Mm. Okay.
Nimekaa pale, nimekaa pale. Sasa nikawa nawaza sasa huyu mzee anakuja lini? Hiyo siku ya sita, na aliniambia anatoka siku moja tu na anarudi.
Eh.
Siku ya sita, na siku zote hizo hakuna siku ambayo mimi nishai kulala vizuri bila kukutana na kashikashi.
Okay. Aha.
Siwezi kuisahau hiyo wiki.
Aha.
Wale watu tumekaa nao pale, mimi nikawaambia sasa jamani, mimi hapa niko peke yangu, mzee hayupo.
Mm.
Sasa kuhusiana na swala la chakula, si nilikuwa naona tungewaza tunafanyaje tushirikiane kwenda kuchimba hata miogo kwenye shamba la huyu mzee, tuje tutengeneze chakula.
Eh.
Wale watu wakasema hii haina shida, wewe hata usijali. Wewe kaa tu utulie, wewe hata usijali kuhusu chakula. Hapa kila mtu katembea na chakula chake.
Ndio.
Sasa naona si wana mabegi.
Ndio.
Mimi nikajua labda amenunua vichips hivi nini. Wanaonekana ni watu wametoka mjini.
Ah, namna walivyovaa.
Mimi nikasema basi sawa. Sasa mimi yale mambo nikaa yananivuruga, yani kuna muda akili inakaa sawa, unafikiria vitu vya msingi, na kuna muda akili inavurugika, unaanza kuhisi kama vile aisee, yani hawa watu hapa mimi wananichanganya.
Aha.
Nikatoka pale nikawa nimerudi ndani.
Sawa.
Nimerudi ndani. Sasa ile narudi, natoka nje.
Mm.
Walikaa wale watu mpaka mida ya saa 12 jioni.
Okay.
Giza linaanza kuingia.
Mm.
Sasa nawaza ninawalaza wapi? Wanalala wapi?
Eh.
Umeona?
Ehe.
Kinyumba nacholala mimi ni chumba kimoja. Kilinge cha mzee pale waga analalaga peke yake. Wale vijana wake haijulikani wanakolala.
Sawa.
Nawalaza wapi watu?
Mm.
Sasa kitendo nafungua mlango ule sasa natoka. Muda natoka nje sasa.
Eh.
Narudi kuangalia wale watu sasa ili kusudi niwaambie. Maana pale sehemu ya kulala ilikuwa kidogo ni changamoto.
Okay.
Nakuja kukuta wale watu wamebadilika wote.
Wote.
Wote wamebadilika, yani wamekuwa ni watu ambao walishaga kufa siku nyingi, na hapo walipo wameoza, wanadondosha funza, nguo zimetoboka toboka.
Eh.
Nilirudi ndani mbio.
Kwa ni kama ulikuta maiti.
Yaani ni maiti zile zote zilikuwa zimekuja pale.
Okay.
Mpaka watoto wale.
Eh.
Nikarudi ndani mbio. Sasa nikaangalia mlango wenyewe hauna uimara, wakinifuata humu inakuwaje?
Mm.
Nikatoka nje. Sasa ile nimetoka nje sasa nitafute sehemu ya kukimbilia, nakuta pale walipokuwa wamekaa hawapo.
Eh. Aha.
Wameondoka kwa mazingira ya kichawi.
Mm. Okay.
Yaani nilibaki nimepigwa bumbuazi.
Eh.
Yaani mpaka mdomo ulikuwa unanikauka, yaani mdomo unapauka ghafla tu.
Sawa.
Yaani unashangaa hivi vitu vinakuwaje?
Okay.
Wakati huo sasa nikifikiria nitoroke pale, nirudi kule Makete, nikachukue gari nirudi Iringa mjini ili kusudi niondoke sasa.
Eh. Okay. Eh.
Nikifikiria tu kufanya hivyo, nakata tamaa hapo hapo.
Mm.
Yaani hapo hapo nikifikiria tu kufanya hivyo hapo hapo nakata tamaa.
Aha.
Naona bora niendelee tu kukaa.
Mm.
Naondoka vipi?
Okay.
Naanzia wapi? Njia zenyewe nilizoletwa nimepitishiwa mitoni humo na nyoka kanipitishaga huko, kanikatiza huko. Naondoka napita njia ipi?
Okay.
Nafikiria sasa hapo niko peke yangu hiyo siku ya sita hiyo.
Sawa.
Siku hiyo ikawa imepita, usiku wake ukafika.
Mm.
Kama kawaida yule bibi akawa amekuja, niko pale kwenye moto.
Eh.
Akaniletea chakula. Yaani nikaa kama vile muindaji.
Aha.
Naishi peke yangu usiku polini humo.
Okay.
Kaleta chakula yule bibi.
Mm.
Alipofika akanipatia ule mfuko, nikafungua. Ule mfuko siku hiyo ulikuwa una nyama tupu.
Na nyama tupu. Mm.
Nyama tupu.
Aha.
Akawa amekaa pembeni.
Mm.
Nilikula kile chakula, nikala zile nyama, nikala zote zikaisha.
Ndio.
Tumbo likawa limejaa sasa.
Eh.
Kaingia ndani kachukua maji ya kunywa nikanywa. Yule bibi kakaa pale pale haongei.
Okay.
Nilipokuja kurudi nikamuuliza, vipi mzee yuko wapi?
Mm.
Sasa yule bibi mimi nilikuwa na hasira naye.
Aha.
Yaani nilikuwa nikimuona sawa ananiletea chakula, lakini nilikuwa na hasira naye sana yule bibi.
Sawa.
Kamuuliza mzee yuko wapi?
Mm.
Yule bibi akaniambia mzee atakuja, wewe hata usijali.
Eh.
Nikamuuliza hivi wewe ni binadamu au wewe ni shetani, wewe ni jini?
Okay.
Akaniambia mimi ni binadamu kama jinsi ulivyo wewe.
Mhm.
Nikamuuliza wewe umesema ni binadamu kama mimi. Sasa kwa nini wewe ukiwa unatembea miguu yako haionekani?
Mm.